Halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora imetoa milioni 34 kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa mnada katika kata ya ZUGIMLOLE ili kuongeza ukusanyaji wa mapato yake ya ndani. Katika taarifa iliyotolewa na kaimu afisa mtendaji wa kijiji cha ZUGIMLOLE Maswaga Sulele, amesema jumla ya tofali 10,000 zimefyatulishwa hadi sasa na kusema ujenzi wa uzio utaanza hivi karibuni. Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo akiwa na wajumbe wa kamati ya uchumi, mipango na fedha, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Lufungija ameeleza kutokuridhishwa na namna mradi huo unavyotekelezwa, hasa gharama iliyotumika kwenye mchanga wa kufyatulia tofali.
Mchanga hapa naelezwa tilinunuliwa tilipu 48 kwa shilingi 60,000 kila tilipu, ambapo naelezwa eneo lilinunuliwa hapa. Kwa sababu tukizungumzia 60,000 kwa tilipu ni lori, hata kungetoka Kaliua mchango msafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Sijakubaliana hesabu ya shilingi 60,000 kwa tilipu ambapo mchango unauhamisha hapa kwenda hapa. Lakini jambo jingine ni viwango vya tofali. Hata kama tutajibiana kwamba hapa panaendelea kumwagiliwa, haiwezekani. Hizi tofali zimefyatuliwa zikatelekezwa, ina maana usimamizi haupo. Sasa leo tujenge mnada huu upasuke au umwagike, anayekwenda kuadhibiwa mwenyekiti nani? Fedha hizi ziliingizwa kwenye akaunti tarehe 23 ya mwezi wa 3, lakini shughuli zimeanza kufanyika mwezi wa 9.
Ambayo inaonekana. Siwezi kununua tilipu.
Kwa hiyo sasa tuseme taarifa ya uongo sasa, si ndio mwenyekiti? Wewe ni mchaguliwa mwenzangu tu, tunaambizana taarifa hii ni ya
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yaani sera ni kwamba eneo mlilinunua kama kijiji, aliyekuwa analipwa mchanga huo ni nani?
uongo.
Yaani ni kama vile tumekuja kwenye kijiji sijui shikizi ambacho hakina uongozi kabisa. Mtendaji wa kijiji yupo hapa, ametoa taarifa, haitakiwa atujibu yeye, na mtendaji wa kata yuko hapa. Mheshimiwa diwani anatujibu. Mheshimiwa mwenyekiti, tunaendelea kudanganywa kama ulivyotoa tamko kule. Hii taarifa hatujakubaliana nayo kabisa. Yaani tangu wameanza mwanzo, mimi naona kama vile wanatuzunguka, Mheshimiwa mwenyekiti.
Kwa hiyo tukija na GPS unanithibitishia kwamba mashimo yako nje na eneo la mnada
Sasa siwezi kujua.
Yako nje.
na yako nje.
Yako nje kabisa. Sababu napita huko.
Yaani mwenyekiti, kifupi ni kwamba hili eneo lilinunuliwa na serikali ya kijiji. Huku kuna raia wa kawaida. Kata huku limekuja kurudi huku.
Kwa nini tusingechimba kwenye eneo letu sasa mchanga tukaja kununua nje na eneo letu kama tuna heka 17?
Aha.
Kwa hiyo hapo ukiangalia uhalisia kwamba yako mazingira yaliyotafutwa ya upigaji wa hizi hela. Kwa sababu kama tuna eneo la heka 17, halafu ukiangalia eneo la mpaka wa mnada wetu ni hapa. Ukipiga hatua hapo haziwezi kufika hatua 30. Kulikuwa na sababu gani ya kuacha kwenda kuchimba eneo hilo tukaja kuchimba hapa? Au kulikuwa na sababu gani ya kuto kuchimba sasa eneo hilo huko tukaja kuchimba huko? Au eneo la huko tukaja kuchimba hapa nje ili tutumie milioni 2,800,000? Sema kwamba taarifa tuliopewa kwanza ya kudanganywa, lakini mradi hatujalizishwa nao. Kwa hiyo mambo mengine tunaenda tukayatengeneza sisi wenyewe.